Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, leo tunataka kuwakumbusha tabia ambayo imeshamiri sana katika zama zetu za leo, nayo si nyingine bali ni kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, unaweza kumkuta Muislamu anaapa, anasema naapa na mama au naapa na baba au naapa na kitu fulani. Dini yetu ya Kiislamu imekataza kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana halifan, yeyote ambaye anataka kuapa, falyahlif billah, basi naape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au liyasmut, au akiwa hawezi hivyo basi anyamaze. Ni makosa makubwa mtu kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tuyazingatie haya na tuyafanyie kazi ili tusiishi na makosa katika maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.